Kwanza nikwambie Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas si madai mapya, yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu. Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi, Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa. Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo wanakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Niko katika ubalozi, makazi ya balozi wa Ujerumani Dar es Salaam tangu siku ya Jumatatu.
Kulikoni?
Naishi kwenye makazi ya balozi kwa sababu maisha yangu hayako salama. Tangu siku ya Jumamosi iliyopita napata ujumbe wa kunitishia maisha. Kwa niliondoka nyumbani kwangu siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nikaenda ubalozini. Nikafuatwa na askari polisi wa Tanzania ukiwa kwenye magari mawili, nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Central, na isingekuwa uwepo wa maafisa wa kibalozi wa Ujerumani siku hiyo, pengine nisingerudi nyumbani kwangu.
Na unasema kwamba ulianza kupata vitisho siku ya Jumamosi kabla hujahamia kwenye makazi ya balozi. Ni vitisho vya aina gani ambavyo ulivipata na ni nani hasa aliyekuwa anakutisha?
Siku ya Jumamosi nilipigiwa simu na mtu ambaye hakujitambulisha, akaniambia kwamba mheshimiwa, maagizo tuliyopewa ni kumalizana na wewe once and for all. Na baadaye kidogo nikaletewa simu nyingine na mtu mwingine niambie hivyo hivyo kwamba mheshimiwa, oda ya kukumaliza imetolewa, kwa hiyo kama unaweza ukajiokoa jiokoe.
Kwa hiyo hawa waliokupa taarifa ni wale waliotumwa ama labda ni wasamaria wema?
Nafikiri kwa jinsi walivyojitambulisha ni watu ni wako katika hilo kundi la watu waliotumwa, lakini hawakubaliani na mambo haya.
Na utakuwa hapo hadi lini?
Nitakuwa hapa mpaka hapo usalama wangu utakapohakikishwa. Sipendi kukaa hapa, sina kazi, mimi ni mtu mwenye shughuli nyingi. Kwa hiyo nataka niondoke hapa haraka iwezekanavyo, na bahati mbaya siwezi nikajua itakuwa lini, kwa sababu wale wanaopaswa kuhakikisha usalama wangu wanaonekana kama hawataki kujikomiti kwamba nikitoka nje nitakuwa salama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tangu nimekuwa hapa kumekuwa na jitihada za mabalozi wa nchi mbalimbali kuiambia serikali ya Tanzania kwamba haya ambayo yanatokea Sio masuala sahihi, na mpaka sasa hivi hizo jitihada hazijafanikiwa bado.
Na utakapofanikiwa kuondoka, utabakia nchini ama utarudi Ubelgiji?
Nitaondoka kurudi Ubelgiji kwa sababu hali ya usalama sasa hivi sio nzuri hata kidogo. Hivi vitisho ni vitu ambavyo lazima nivichukulie kwa uzito mkubwa na wa kipekee.
Na labda bado unajiona utasimama tena kwenye kinyang'anyiro kijacho cha urais na utaendelea na harakati zako za kisiasa?
Tuombe Mungu atupe uzima, tujue miaka inayokuja itatuweka vipi, lakini nachoweza kusema waziwazi ni kwamba harakati ni maisha yangu.
Ni mwanasiasa kutoka huko nchini Tanzania, Tundu Lissu, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Tukiendelea kuangazia kwenye uchambuzi tulionayo.